Mradi wa Dreams ni mradi unaosaidia mabinti balehe na wanawake vijana walio katika hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na hao mabinti wanakuwa kwenye age category ya miaka 15 mpaka 24. Mimi kama Sharifa niliingia kwenye mradi wa Dreams kwa vigezo, kwa sababu mradi wa Dreams unachukua mabinti kutokana na vigezo vyao vya uhatarishi. Mimi kama Sharifa nilichukuliwa katika mradi wa Dreams kutokana na uhatarishi wa kufanya biashara ya ngono. Mradi wa Dreams ulinichukua katika hayo mazingira hatarishi, ulivyonichukua ukaniunganisha kwenye vikundi vya mabinti wa Dreams. Nikapewa elimu mbalimbali. Elimu ya kwanza ambayo niliipata ilikuwa ni elimu ya upimaji wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo nikawa nimepata hiyo elimu, lakini pia nikapata nafasi pia ya kupimwa, nikapimwa, na cha kushukuru Mungu ni kwamba licha ya kwamba tulikuwa tunafanya biashara ya ngono, lakini nilikuwa sina maambukizi. Lakini pia tukawa tumepewa elimu ya makuzi na malezi kwa watoto. Lakini pia nikawa nimepewa elimu ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kuna ukatili mwingi ambao tunakuwa tunaupitia kutokana na ule uhatarishi ambao tunakuwa nao. Sisi tukiwa kama wanufaika wa mradi wa Dreams, mradi wa Dreams unatupa fursa mbalimbali ikiwemo kupeleka mabinti VETA, kwa sababu tunachukua mabinti ambao ni school dropout, ambao wameacha shule. Kwa hiyo wanapewa fursa mbalimbali ikiwemo kwenda VETA kujifunza, lakini kuna mabinti zetu ambao wanaenda SIDO kwa ajili ya kujifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Tuna bidhaa tofauti ambazo sisi mabinti tunazifanya kwa ajili ya kutuinua kiuchumi. Mojawapo ya biashara ambazo zinafanyika, mabinti saizi wanashona cherehani, lakini kuna mabinti ambao ni masarunisti, lakini kuna mabinti ambao wanajihusisha na biashara za kilimo, wanalima mchele, wanalima mahindi, lakini pia kuna mabinti ambao wanatengeneza viungu, lakini kuna mabinti ambao wanafanya kazi za kuchuja mafuta ya mawese pamoja na mbosa. Kuna mabinti ambao wanatengeneza sabuni za miche pamoja na sabuni za maji. Lakini pia vile vile tuna mabinti ambao ni mafundi wa umeme wa magari, lakini tuna mafundi ambao ni wanafanya umeme wa majumbani. So hata mimi Sharifa ni mnufaika ambaye ninafanya umeme wa magari, lakini nafanya pia na umeme wa majumbani.
Lewa na mabinti zetu kutoka kwenye programu ambayo inafadhiliwa na shirika la WaterAid, programu ya Dreams ambayo inawapa mafunzo wasichana kutambua hali zao, kuwashirikisha wasichana wenzao wale walioacha masomo kuendelea kujiamini, kufanya shughuli za kiuchumi. Lakini kipekee wasichana hawa wamenipa salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wanamshukuru kwa kauli yake ya kusema kwamba mabinti ambao waliacha shule kwa sababu zozote zile warudi shule. Kwa hiyo wengine hapa wamehamasika kurudi shule.
Wale mwenyekiti wetu wa kamati ya ukimwi, na yeye ana mchango mkubwa sana kwenye bunge, anajitolea sana na anapenda sana kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo tunampongeza, namuona naibu waziri naye yuko hapa wa wizara hii ya waziri, kutoka kwa waziri mkuu, ambaye na yeye ni mshabiki na mdau mkubwa wa kusaidia vijana na hasa makundi kama yenu. Kwa hiyo muendelee kusikiza na ushauri mbalimbali ili muweze kuna nyinyi kuwa na future zenu. Nyinyi bado wadogo, mtapata watoto wazuri, fanyeni mambo mazuri na taifa liko tayari kuwasaidia. Na wale wenzenu wanapotea warudisheni.
Sawa.
Kila mmoja anapotea mkamate, mrudishe. Mwambie usibabaike. Umeelewa? Ukitaka kuwa mtu anakupenda, kushafika umri wa kuolewa, oaneni. Ngono zembe acheni. Eh? Umeelewana?
Ndio.
Wanasema child by choice, not by luck.
Yes.
Na choice ni kufuata misingi hasa ya kuoana. Sababu masuala ya uzinifu nayo ni dhambi kubwa sana.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nanyi bado sio ndio tumeona sasa huyu anatuambia nini huyu?
Hapana, tunasikiliza ushauri wako na tutaufanyia kazi.
Haya, ushauri ndio huo, mufanyie kazi.